Poa.
Sisi ni vijana tunakuja kwenye soka. Sasa na maswali mawili matatu.
Kama mwenyewe kijana kwanza kabla hujamaliza. Eh.
Mimi kama kijana, wakati mimi nipo na wewe mdogo nilikuwa nakuona kwenye TV. Sasa wakati wewe uko kwenye umri kama wangu ulikuwa unaishi kucheza timu gani hasa au malengo yako yalikuwa ni nini?
Kipindi hicho ni wakati sijui kwa niangalia sijui ulikuwa wapi, lakini muda huo kwa kuweza kusema labda yaani sijui nikuelesha, lakini kitu kikubwa ambacho kinahitajika katika umri huu
Sawa.
Nipe mimi hiyo kazi nitaifanya.
ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu tu na imani sehemu yote unaweza kucheza. Haijalishi sehemu yote ile unaweza kucheza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufuata yale ambayo unaambiwa, basi unafika pale ambapo tupo.
Kwa umri wako uliofika ni hapa ndo mwisho au ni bado una malengo mengine zaidi?
Najiona kama ndo kama nimeanza na malengo makubwa zaidi, sababu mpaka sasa hivi bado sijafikia hata yale malengo ambayo mimi nimejiwekea.
Sawa sawa. Na kwenye timu hii hapa ukiambiwa utaje first 11 yako, naomba unitajie first 11 yako.
Mimi first 11 wote wangu na mimi wote wachezaji wangu wote first 11. Lakini sasa nikisema naweza kuchagua mmoja mmoja kidogo inakuwa kigumu, sababu mimi wote nawaamini kwamba first 11 tunamwachia mwalimu.
Kuna ile ya kwako una wish. Yaani kocha wewe sasa unataka upange.
Mpaka nikiwa kocha sasa ndo nitapanga, bado sijawa kocha. Hivyo naniwaisha.
Yaani hapa si tupo kwenye mahojiano.
Bado sijawa kocha. Nikiwa kocha nitapanga first 11 yangu. Mimi sasa bado mchezaji.
Basi sawa, asante kwa ushauri wako.
Asante pia.
Vitu gani unapenda?
Mimi napenda kucheza PS.
Ndio.
Napenda kuangalia movie.
Ndio.
Napenda entertainment tu za hapa na pale.
Dress gani unazipenda ukitoka nje na mpira?
Dress nazozipenda ni kama casual. Unajua casual?
Kama
Yaani kama nizi casual unazijua? Yaani zile nguo fulani hivi ambavyo hata ukiitwa sehemu mtu lazima ashtuke aseme, "Oh, ume dress good."
nje na mpira una talent gani nyingine?
Nje na mpira talent nilionayo? Siwezi kujua talent nilionayo kwa kweli. Maana nje ya mpira talent.
Yaani huna. Huna.
Chukuchuku, unaijua talenti yake?
Najua.
Najua ni muue si muue. Ni muue si muue.
Muwe.
Oh, ni muwe si muwe.
Muue maliza.
Huyu mwanangu kwa heshima. Kwa heshima. Nje ya mpira wewe subiri nikwambie. Hata nikikuuliza nje ya mpira wewe talent gani unayo?
Mimi fashionist.
Fashionist.
Yeah.
Sasa mbona mambo ya fashion sikuoni mdogo wetu?
Ingia kwenye akaunti yangu Instagram utaona.
Nakuona na kudrip.
Anatupia kodi.
Ona kwenye kudrip sawa nakuona. Mimi mwenyewe sana kudrip ni vitu vyangu. Sema mimi mtu fulani napenda yani nje ya mpira.
Na movie aina gani unapenda kuangalia?
Mimi napenda love story.
Love story. Kwa mapenzi wewe.
Hamna sasa mapenzi uhakika.
Kuimba unapenda aina gani ya muziki?
Kuimba siwezi ila napenda kusikiliza.
Unasikiliza aina gani ya muziki?
Napenda mimi nyimbo zangu kuna gospel, R&B, lakini sana sana nikikupa simu yangu hapa playlist zangu, kuna playlist sana za watu wa nje. Na
Hebu niimbie nani gospel mmoja.
nimesema napenda kusikiliza sio kuimba.
Kusikiliza uweze kukosa kukariri hata nyimbo mbili.
Hamna, siwe kuona kusikiliza, yani kusikiliza na kuimba ni vitu viwili tofauti.
Kabla ya kuja uwanjani leo, mtu gani wa mwisho umempigia?
Kabla ya kuja
Uwanjani mtu wa mwisho kumpigia.
kumpigia. Yani nilivyotoka, yani simu ya mwisho kuingia kumpigia.
Simu yako ya mwisho leo.
Wa mwisho.
Ndio.
Yani ambapo nimempigia sasa hivi tu hapa.
Yaani nitajie simu yako ya mwisho na ya kwanza hapo kutoka na unayempigia.
Yani nikitoka hapa na nitakayempigia hapa nampigia dokta wangu. Nikitoka hapa nikimaliza simu ya kwanza.
Ukitoka ya kwanza kabla hujaanza mazoezi leo.
Ya kwanza. Kwanza subiri.
Yaani ya mwisho kabla hujaanza mazoezi.
Subiri. Simu ya kwanza nikitoka hapa kabla sijapiga.
Achana ukitoka, ulivyoingia simu ya mwisho kuipiga, kumzungumza naye.
Yaani mtu wa mwisho kuzungumza naye.
Leo mtu wa mwisho. Wakati naingia hapa mazoezi sijazungumza na mtu yoyote wa mwisho kwenye simu.
Asubuhi mtu wa mwisho kuzungumza naye.
Asubuhi.
Kwenye labda kwenye kuongea hivi, lakini kwenye simu sijaongea na mtu yoyote.
Kwa toka uamke hujaongea na mtu yote asubuhi.
Toka niamke, yani kuongea kwenye simu ina maana.
Si ndio?
Kwenye simu sijaongea na mtu, lakini kama kuongea man to man hivi, man to man uhakika na watu wote.
Sawa.
Yeah.
Familia,
Familia. Familia, si ndio? Familia yani inakuwaje? Baba, mama, watoto, ndugu, jamaa na marafiki.
watoto.
Familia lazima, kila mtu lazima awe na familia. Kwani sio na familia? Lazima uwe na familia. Wewe una familia?
Nayo.
Uhudumii familia?
Nahudumia.
Kila mtu ana familia. Hata Zai una familia?
Nayo.
Unayo? Unahudumia, hudumia.
Nahudumia.
That is a family. Au sio? Kwa hiyo Manchester United.
Ulaya unashabikia timu gani bwana?
England, Spain, Barcelona.
Ah, okay. Na timu mbili zikikutana finali.
Zikikutana finali Man U na Barcelona, atakayeshinda ndo atakayeshangilia. Yaani simple, yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo vinaeleweka lakini si yani unaona ina. Lakini katika hii timu hii, kwenye hii hapa timu hii, nikiambiwa mtu wa kwanza kumkaba, yani ni mkabe atoe hata hadi macho, Darwesh.
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh.
Aya, swali langu la mwisho.
Nikikutana na mkaba sehemu yote.
Swali langu la mwisho. Kwenye timu ukiambiwa umpe penalti yako ya mwisho, hiyo inakupa uhai. Akikosa umededi, ukipata unaendelea kuishi.
Darwesh, nampa Darwesh.
Darwesh.
Eh.
Yaani sikia. Yaani ona Darwesh. Nampa mimi, yani kwamba penalti ya mwisho bwana akikosa mimi nipigwe risasi, nampa.
Umededi.
Darwesh akuue.
Imeisha.
Yaani kwamba yeye hawezi kuniua lakini penalti.
Eh. Eh. Eh.
Yaani kwamba bwana hii penalti Darwesh akikosa mtu anipige risasi au hakika mimi nampa.
Mm. Mm. Ni beki gani mgumu sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara Hans umewahi kukutana naye?
Beki mgumu, beki forward.
Eh, eh. Tuende kwenye beki.
Beki mgumu Hans Masudi.
Eh, yani Hans Masudi. Tofauti na Hans yani ambaye unamkubali pia.
Namkubali yani uchezaji wake.
Yeah.
Mimi mabeki nawakubali watu wengi mwanangu.
Mm.
Watu wengi sana nawakubali mabeki. Tena especially kwenye position zetu hizi za pembeni.
Mm.
Namkubali Kelvin Kijili. Namkubali ISRAEL Mwenda.
Mm. Kwenye forward nani ambaye unapataga shida sana pengine?
Kwenye forward.
Mm.
Kwenye forward naona tu ni the same. Sema unajua kila mtu unapokutana anakuwa na kitu chake cha tofauti.
Cha tofauti.
Yeah.
Mm.
Lakini ni hawazidiani, level zao sio kubwa sana kwamba huyu atakuwa huko, lakini level zao ziko hapo juu.
Mm.
Hawazidiani sana.